Ukoneka wĩ wa kĩama biũ.
Nĩkĩ biacara
Rĩrĩ ndiahũra mbica andũmĩre.
*483# *483#
483
483 star
Kulipa faini kubwa sana.
Alafu ni kiongozi wetu.
Huyu anajua. Unaona hawezi ongea saa hii.
Chogo. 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 Chogo.
Vijana ndio wako na digital ya kufanya kazi na simu, ndio wako na uwezo, na ndio tunasema kama chama cha KANU viongozi wale tunataka 2022 ni vijana wako ndio wana uwezo, wako na nguvu. Sisi kama wazee tunawasupport wawe viongozi wa kesho, na kesho ni 2022. Hatuwezi sema kesho, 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 kesho ni 2022 ndio watakuwa kwa uongozi, kwa gavana, kwa MP, kwa MCA, wao ndio watakuwa kwa serikali. Sisi kuwaunganisha pamoja ndio wapate direction ya kuongoza Kirinyaga na Kenya jumla. Tunasema hata hapo mbeleni chama cha KANU kilikuwa, lakini tulikuwa tunasema kwa sababu Uhuru amesimama kiti ya rais, sisi tutakuwa tukisupport Uhuru, hatukusimamisha candidate kwa sababu tulikuwa tunataka kusupport Uhuru kama candidate wetu wa kiti ya national. Lakini wakati huu tunasema ground, kusema ukweli hakuna chama chingine kiko na ground kutoka kushinda KANU. Hata kwa sababu tuko kwa location na hata wazee hata vijana wengi wanajua tu KANU.
Lengo yetu ilikuwa ku launch digital registration ya KANU ambaye kwa leo tumepatiana namba yetu ya registration ambaye ni *483*03*03#. Hiyo ndio sasa ndio namba yetu ya registration, na kila mtu ako na uhuru ya kuregister katika chama cha KANU na hiyo namba. Hiyo namba ni yetu kama chama cha KANU, na yoyote yule anafaa kuregister kama KANU. Hapo mbeleni tulikuwa tukiregister tu manually na kalamu na nini na nini, lakini kwa wakati huu kwa sababu mambo imechange na ni wakati ya digital, ndio tumeleta hiyo online registration, na tukasema kama chama cha KANU cha Kirinyaga, wana youth, tuko na youth leaders wa Kirinyaga kutoka sub branch zote, ndio watakuwa kama registration clerks wetu, juu hao ndio wanaelewa mambo ya digital na siku hizi tuko digital.
Kila mtu akisikia chama ya KANU alikuwa anasikia hiyo ndio serikali. Kwa hivyo sisi tunataka KANU irudi, na kusema ukweli itarudi juu kila mtu anataka kuingia KANU. Kwa ile miaka mingi tumekuwa nje ya chama ya KANU, tumekuwa tukiona chama mingi zimeundwa, ikifika mwaka wa uchaguzi hiyo inaisha, tunaletewa ingine, lakini chama ya KANU imedumu tangu mwaka wa 60 mpaka saa hii bado KANU iko na iko imara. Na kusema ukweli KANU saa hii itakuwa imara zaidi.